Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kukukaribisha na kukualika katika mafundisho ya siku ya leo, lakini kama ni mara yako ya kwanza, ni kuombe usubscribe channel hii ili uweze kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunajifunza mahali hapa, lakini pia usisahau kushare linki kwa watu wengine ili na wao waweze kupata nafasi ya kujifunza masomo haya. Leo tunaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema macho yenye huzuni. Macho yenye huzuni. Je, macho yenye huzuni ni macho ya namna gani? Mpendwa mtazamaji, macho yenye huzuni ni macho yanayosababishwa na uchungu uliopo moyoni. Yaani ule uchungu uliokuwa moyoni unapelekea macho kuwa na huzuni. Macho haya mara nyingi sana yanawakilisha ule uchungu uliokuwa moyoni. Yaani kama mtu anakuwa na uchungu moyoni mwake, macho yake yanawakilisha kile kilichokuwa ndani ya moyo. Sasa uchungu huu au huzuni hii iliyokuwa kwenye macho husababishwa na nini? Huzuni hii husababishwa na magumu, husababishwa na tabu, husababishwa na mateso. Mtu akipita kwenye kipindi cha mateso, mtu akipita kwenye tabu, mtu akipita kwenye kipindi kigumu kwenye maisha yake na moyo wake ukawa na uchungu, macho yake yanakuwa na huzuni. Mpendwa wangu mtazamaji, macho yenye huzuni husababisha mambo yafuatayo katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ni mwanadamu kukosa amani moyoni mwake. Mara nyingi mwanadamu akipita kwenye kipindi kigumu, akipita kwenye matatizo, ni mara chache kumwona mwanadamu ana amani. Lakini vipindi vigumu vingi sana vimebeba kuondoa amani kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana wewe kama Mkristo ukiwa unapita kwenye kipindi kigumu, hakikisha unamwomba Mungu akupe amani katika kipindi hiko kigumu ambacho unachokipitia. Angalia Mtume Paulo akiwa katika vipindi vigumu kwenye maisha yake, aliomba kupata amani. Na ndio maana ikawa rahisi hata kuambia watu wa usharika wa Filipi, akiwaambia kwamba furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Kwa nini anawaambia wafurahi katika Bwana? Ni kwa sababu ndani yake ana amani. Haijalishi alichokuwa anakipitia, lakini kwa sababu alimtegemea Mungu, kwa sababu alimuomba Mungu, Mungu akaiachilia amani kwenye maisha ya Mtume Paulo. Na ndio maana Mtume Paulo hakuona shaka kuambia wale waliomtembelea akiwa gerezani ya kwamba ninyi furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Hata kama ninyi mnaniona mimi napita kwenye magumu, hata kama mnaniona nipo kifungoni nimefungwa, mnaniona nipo kwenye dhoruba, lakini ninyi furahini katika Bwana. Mimi nasema tena furahini. Kwa nini mfurahi? Kwa sababu tunaye Bwana mwenye nguvu, tunaye Bwana mwenye uweza, tunaye Bwana anayetushindia, tunaye Bwana hata katikati ya maumivu, Mungu bado yupo upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi kigumu au mambo magumu huondoa amani kwenye mioyo ya watu. Lakini pia macho yenye huzuni humsababishia mtu kujiona asiyefaa mbele za watu wengine. Mtu anaona kwamba hafai mbele za watu wengine. Ndio maana unaweza ukamuona mtu kwamba ni mtu wa thamani, ukamwambia mbona ndugu yangu wewe ni mtu wa namna hii, lakini yeye asijione kuwa mtu wa namna hii. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna huzuni. Anajiona mtu ambaye hana thamani, mtu asiyefaa mbele za watu wengine. Lakini jambo la tatu, macho yenye huzuni husababisha mtu kupungua kwa uwezo wake wa kufanya jambo fulani. Yaani mtu alikuwa na uwezo wa kuimba, lakini huzuni na uchungu unapoingia ndani yake na macho yake yakawa na huzuni, kinachotokea ni kitu gani? Mtu huyu uwezo wake aliokuwa nao, kama alikuwa ni mwimbaji, unashangaa ghafla ana uwezo wa kuimba. Kama alikuwa anafanya kazi fulani, unashangaa ule uwezo wa kufanya kazi umepungua. Alikuwa ni mfanyabiashara ambaye ana juhudi kubwa, lakini ghafla ukamwona ya kwamba ile juhudi imepungua. Kwa nini? Ni kwa sababu ya huzuni, ni kwa sababu ya uchungu. Jambo la nne, macho haya yenye huzuni huondoa matumaini kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anakosa matumaini. Hata umwambie jambo gani, lakini ndani yake hana matumaini, anakosa matumaini. Mfano wa wana wa Israeli walipokuwa katika bahari ya Shamu, mbele yao kuna bahari, na nyuma kuna maadui wanakuja. Walikosa matumaini, wanamwambia Musa, wewe ungetuacha kule tu ili sisi tuwe watumwa kuliko hapa tuangamie. Maana yake nini? Matumaini yaliondoka. Nyakati ngumu nyingi huwa zinaondoa matumaini. Nyakati za simanzi nyingi huwa zinaondoa matumaini. Nyakati za magumu huwa zinaondoa matumaini. Lakini Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe wewe ambaye inawezekana utapita kwenye kipindi kigumu au unapita kwenye kipindi kigumu, mwambie Mungu ya kwamba anisaidie matumaini yasiondoke, nisikose kuwa na matumaini. Niamini ya kwamba hata kama leo ninapita hapa, lakini kuna kesho yangu ya baraka, kuna kesho yangu ya heshima. Hata kama leo ninapita kwenye kipindi kigumu, lakini Mungu ninaamini ya kwamba kuna kipindi kizuri kwenye maisha yangu kinakuja. Nisaidie kuwa na matumaini mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amenituma leo mbele yako, wewe ambaye unapita kwenye magumu, wewe ambaye unapita kwenye shida, wewe ambaye unapita kwenye dhoruba, wewe ambaye unapita kwenye mahangaiko, wewe ambaye unapita kwenye kipindi kigumu, wewe ambaye unapita kwenye shida, kipindi unachokipitia kinakuumiza, kinakutesa, na kipindi hicho inawezekana kimekuwa cha muda mrefu sana. Mungu amenipa neno kwa ajili yako leo. Ninakutangazia habari njema. Wewe uliyepita kwenye mateso, wewe unayepitia dhoruba, wewe unayepitia shida, wewe unayepitia magumu, oh, jioni ya leo na muda huu Bwana amenipa neno, na neno hili linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 31 mstari wa 16. Mungu anasema nawe maneno haya. Mungu anasema, zuia sauti yako isilie. Hilo ni jambo la kwanza. Inawezekana pale ulipo una kilio, pale ulipo una huzuni, zuia sauti yako isilie. Hilo ni jambo la kwanza. Zuia sauti yako isilie, na macho yako yasitoke tena machozi. Zuia sauti yako isilie, lakini na macho yako yasitoke tena machozi. Kwa nini? Mungu anasema maana kazi yako itapata thawabu, na watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asema Bwana. Mstari wa 17 anasema maneno gani? Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui wewe unapita kwenye teso la namna gani, sijui unapita katika huzuni ya namna gani, lakini angalia wana wa Israeli walipokuwa kule kifungoni Babeli, walikuwa na huzuni kwa sababu wako Babeli. Mungu akawatangazia kwamba watarudi, watarudi, watarudi kwenye mji wao, watarudi majumbani kwao. Na hapa Mungu anawatia matumaini yale mabaki yaliyosalia, anawatia matumaini, anawaambia ya kwamba zuia sauti yako isilie, isilie tena, maana ziko nyakati za furaha, ziko nyakati njema, usilie tena. Izuie hiyo sauti iliyokuwa inalia, isilie tena, na yaambie macho yako yazuie yasitoe tena machozi. Ni majira ya Bwana amenituma, majira ya Bwana amenituma mbele zako, amenituma kwenye maisha yako. Mimi sijui umelia kwa muda gani, sijui macho yako yametoka machozi kwa muda gani, sijui moyo wako umejeruhika kwa muda gani, sijui unapita kwenye hilo pito kwa muda gani, lakini jioni ya leo Mungu ameniagiza kusema pamoja nawe, kusema na maisha yako, kusema na moyo wako, kusema na hayo macho ambayo yalikuwa yanalia machozi kwa muda mrefu. Leo Bwana anafuta machozi yako, Bwana anafuta machozi yako, Bwana anafuta machozi yako. Hautalia tena katika jina la Yesu Kristo, hautaomboleza tena katika jina la Yesu Kristo. Hayo magumu uliokuwa unayapitia, Bwana anayaondoa majira haya, Bwana anayaondoa majira haya. Na Bwana anatangaza furaha, Bwana anatangaza nyakati za furaha, Bwana anatangaza nyakati za furaha. Acha nikutangazie nyakati njema, nyakati za furaha kwenye maisha yako, nyakati ambazo machozi yako hayatatoka tena kwa huzuni, nyakati ambazo ukikumbuka yale uliyokuwa unayapitia na jinsi ulivyo, utasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa, maana mimi mwenzenu nilipita mahali pagumu, nilipita mahali pa shida, nilipita kwenye dhoruba. Kama si Mungu aliyekuwa pamoja nami, nisingekuwa hapa nilipo, nisingefika hapa nilipo. Mahali nilipokuwa ninapita ni mahali pagumu sana. Inawezekana wanadamu kwa hasira yao, kwa vita walivyokuwa wanapigana nami, wangeweza kuniangamiza, wangeweza kunimeza hai, wangeweza kunipoteza. Hila yao ilikuwa ni kubwa, vita yao ilikuwa ni kubwa, lakini Mungu akanisaidia, Mungu akaniwezesha. Pito langu lilikuwa kubwa, magumu yangu yalikuwa mengi mengi mengi, maumivu yangu yalikuwa mengi ya kutosha. Hata nikikumbuka naona neema ya Bwana, naona neema ya Bwana. Naona kwa imani mtu mmoja akikiri maneno haya, baada ya Bwana kuondoa matatizo yake, baada ya Bwana kuondoa hayo mapito, baada ya Bwana kumfuta machozi. Oh, acha nitangaze majira haya ni majira ya kufutwa machozi. Inawezekana wanadamu wenzio wamekufuta machozi kwa muda mrefu, na wengine hata walipokufuta machozi mikono yao ikawa ina pilipili, na baada ya kupona ukapata maumivu. Yuko Bwana aliye hai majira haya anayeingia kati, yeye anakufuta machozi kwa mikono yake. Bwana akikufuta machozi, machozi yako yanaondoka, hautakuwa na maumivu. Vidole vya Bwana havina pilipili, vidole vya Bwana havina mwasho. Vidole vya Bwana havina mwasho, ni vidole ambavyo Bwana akikufuta machozi utasikia amani, utasikia furaha, utasikia kuburudishwa. Nami majira haya namwona mtu mmoja ambaye Bwana anamburudisha, Bwana anamburudisha, Bwana anamburudisha, Bwana anaachilia amani, Bwana anampa furaha kwenye maisha yake. Haijalishi ile huzuni, haijalishi yale machozi, umelia kwa miaka na miaka, umeteseka kwa miaka na miaka, yuko Mungu aliye hai ambaye saa hii anakusikia, na Bwana ameshuka, na Bwana anatenda. Oh, Mungu ameshuka majira haya na nguvu zake na uwezo wake, na Bwana anakupigania, na Bwana anakufuta machozi. Hautalia tena, hautalia tena. Naona Bwana akifuta machozi ya mama mmoja aliyelia kwa muda mrefu, aliyeteseka kwa muda mrefu. Namuona Bwana, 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 namuona akifuta machozi ya binti mmoja aliyeteseka kwa muda mrefu. Namwona Bwana akimshika mtu mmoja ambaye ndani yake ana huzuni, ndani yake ana uchungu, hata macho yake siku kwa siku amezoea kulia, lakini Bwana anamfuta machozi na anamwambia maneno haya, usilie, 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 usilie. Nami kwa imani nikiwa nimesimama mahali hapa, namuona yule mzee ambaye yupo kule juu mbinguni analia, anasema ni nani awezaye kuifungua hii mihuri? Analia kwa huzuni, maana hakuna mtu wa kufungua mihuri. Namuona malaika wa Bwana akimwambia usilie, yuko Yesu Mnazareti aliyeshinda kifo na kaburi, ana uwezo wa kufungua hata hii mihuri. Kuna mambo yamefungwa, kuna mambo ambayo yameachilia huzuni ndani yako, yameachilia machozi ndani yako. Usilie tena, usilie tena. Yesu Mnazareti aliyefungua ile mihuri, aliyeshinda kifo na kaburi, atakushindia kwenye hilo pito. Machozi yako yataondolewa, machozi yako yataondolewa, hautalia tena, hautalia tena. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana anayetenda, ni Bwana anayefanya, ni Bwana anayefanya. Bwana atafuta machozi yako, na watakapokuuliza ya kwamba imekuwaje, mbona sasa una furaha, mbona sasa una amani, watakapokuuliza imekuwaje, waambie mimi sijui, ninachokijua ni kitu kimoja tu. Mimi mwenzenu nilikuwa kwenye huzuni, mimi mwenzenu nilikuwa kwenye tabu, mimi nilikuwa kwenye shida, mimi niliteswa na magonjwa, mimi nilifungwa kwenye vifungo, sijui ilikuwaje. Ninachokijua tu ya kwamba mimi nilikuwa sioni na sasa naona, nilikuwa nalia na sasa nacheka, nilikuwa nina huzuni na sasa nina furaha, nilikuwa katika pito na sasa nina ushindi, nilikuwa kwenye vita na sasa nimeshinda, tena zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Usikate tamaa, endelea kumwamini Bwana. Bwana atakiondoa hicho kilio kilichokuwa ndani yako. Bwana atafuta hayo machozi. Bwana akufute machozi pale ulipo. Haijalishi unayoyapitia yanakufanya ulie kwa namna gani. Haijalishi unayoyapitia yanafanya macho yako yawe na huzuni kiasi gani. Huzuni inaondoka sasa. Huzuni inaondoka sasa. Huzuni inaondoka sasa. Huzuni inaondoka sasa. Na Bwana anaachilia amani na furaha ndani yako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki.
Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka katika channel hii. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.